Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Zari tokea alipoweza kufika ameweza kuchukua headlines kubwa sana, lakini mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakileta mshangao mkubwa zaidi. Lakini naweza nikasema Zari ameamua kuwahakikishia watu na kuwathibitishia kwamba kwa sasa hatoweza kuachika tena na Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zari amethibitisha hilo na ni live sasa, moja kwa moja watu wamepata majibu kwamba kweli hawa watu wapo kwenye mahusiano mazito sana. Na jambo hilo pia vile vile naweza nikasema liliweza kuthibitishwa na anko kama anko, lakini ni Uncle Shamte. Hiyo lugha amekuwa akiitumia sana nguri wa Bongo Flava Mr. Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kutokana na uthibitisho huo ambao tumeweza kuupata, mambo yameendelea kuwa mengi zaidi, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kila kitu kitakwenda vizuri. Uncle Shamte ameweza kutumia lugha nzuri zaidi na mambo ambayo kiukweli kama mwelevu basi utaelewa nini hasa Uncle Shamte alikuwa akikizungumzia. Moja kwa moja naweza nikasema kabla hatujafika katika mada kuu, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Huku taarifa za ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady ikiwa imeshika au imepamba moto katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akiwa anazungumzia jambo kama hilo. Sasa jana, na naweza nikasema jambo hilo liliweza kuthibitishwa na hata leo hii mambo yameendelea kuwa mengi zaidi. Kupitia ukurasa wa Instagram, Zari aliweza kuposti a video clip ambayo ikimuonesha yeye akiwa anasikiliza nyimbo ya Zuchu ambayo chini aliandika haihitaji caption. Moja kwa moja manake ile nyimbo ilikuwa imejitosheleza. Kuna ile nyimbo ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz Litawachoma, alikuwa anasikiliza, anasema kwamba kuna watu wamepata habari kwamba kuna watu wanaumia na mambo mengine kibao zaidi ambayo yameweza kuzungumzwa humo, lakini Zari aliweza kutumia nyimbo hiyo kuweza kufikisha ujumbe wake, na hivyo akawa ameweza kukata kiu kubwa zaidi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia. Lakini hapa kuna mtu anaitwa Uncle Shamte, Uncle kama Uncle, lakini ni Uncle Shamte. Yeye amesemaje? Kwa upande wake anasema hivi: si vyema sana kuongelea mahusiano ya watu hadharani au kwa lugha nyingine hayatuhusu, lakini jamii inapaswa kuamini kuwa kuna kitu kikubwa. Jamii inapaswa kuamini kuwa kuna kitu kikubwa sana Mungu amekipanda kwa watu wawili hawa, na vyema tumwachie yeye Mungu aamue. Na naweza nikasema ni maneno mafupi lakini yenye ujumbe au yaliyobeba maana kubwa na maana nzito sana. Kiukweli kama unaweza kufikiri na ni jambo hilo, unaweza ukagundua kabisa kwamba Uncle Shamte alikuwa ameweza kufikisha ujumbe huo kwa namna moja ama nyingine, na wakati anazungumza ameandika caption kama hiyo juu, alikuwa ameambatanisha picha akiwa hapa namuona Diamond Platnumz, bibie Zari the Boss Lady, lakini kwa nyuma namuona Uncle Shamte. Maana yake moja kwa moja, narudia tena ili tuende sambamba, anakuambia si vyema sana kuongelea mahusiano ya watu hadharani au kwa lugha nyingine hayatuhusu, lakini jamii inapaswa kuamini kuwa kuna kitu kikubwa sana Mungu amekipanda kwa watu hawa wawili. Watu hawa wawili hawa, na vyema tumwachie yeye Mungu aamue. Sasa moja kwa moja hiyo kutokana na ile posti ambayo aliweza kuiposti jana Zari, na hii posti ya Uncle Shamte ikawa imeleta majibu moja kwa moja, hakuna mtu mwingine ambaye ameweza kukosa jibu hapo. Unaweza ukajua kabisa kwamba mpango wa ndoa kama vile ambavyo Mama Dangote na familia yake nzima walikuwa tayari wamekwisha liintroduce hilo kwamba Diamond Platnumz kabla ya Idi ya mwaka huu kumalizika, basi Platnumz atakuwa tayari amekwisha vuta jiko na atakuwa ameingia katika maisha ya ndoa, na sioni dalili yoyote ile ya mwanamke mwingine yule kuona kwamba atakwenda kuolewa na Platnumz zaidi ya mrembo huyo bibie Zari Hassan the Boss Lady mwenyewe.
Kiukweli jambo hilo naweza nikasema nalipa credit kubwa sana kwa sababu hawa watu wameendelea kututhibitishia kwa namna moja ama nyingine, na pia vile vile naweza nikasema Diamond Platnumz akiwa alikasirishwa na wale jinsi watu ambavyo wamekuwa wakimchukulia na kumzungumzia vibaya mama watoto wake huyo ambaye ameweza kumzalia Tiffah pamoja na Nillan. Lakini ukiachana na hivyo, Mama Dangote pia aliweza kufunguka na kusema kwamba mwenye mji wake au mwenye ukoo amekuja mjini, kwa sababu Zari inaonekana ni moja ya wanawake ambao wanapewa nafasi kubwa zaidi katika hii familia, na hivyo basi naweza nikasema tuendelee kuheshimu kwa sababu Mama Dangote ndiye mama mzazi wa kijana huyu Diamond Platnumz. Kwa hivyo anapaswa kuheshimiwa na maamuzi yake yafatwe kama vile yeye ambavyo anataka. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo linaendelea kutoa credit kwa Mama Dangote kwa sababu inaonekana yupo makini zaidi, na wakati mwingine naweza nikasema mzazi anayo nafasi kubwa zaidi ya wewe kuweza kukuamria kwa kile kitu ambacho anaona kabisa kitakuwa na manufaa, na wakati mwingine kitu hicho hakitokusaidia chochote kile au kitakuja kukuumiza mbeleni. Na hivyo basi hilo ameweza kulifanya Mama Dangote kwa kijana wake Diamond Platnumz, na hivyo basi Simba hakuwa na namna yoyote ile ya kuweza kufanya kwa sababu tayari tulikwishaona amelifanya jambo hilo kwa Hamisa Mobetto pale ambapo aliweza kukataa kabisa hata kuweza kureply text zake pale ambapo Hamisa aliweza kumtafuta mama mkwe wake, si kwa shari lakini ni kwa amani tu, lakini Mama Dangote alikataa. Lakini mwisho wa siku mambo yalikwenda mbali zaidi na tukaanza kuona majibizano, kitu ambacho kiukweli wengi walisema labda Hamisa alipaswa kukaa kimya tu kwa sababu mama mkwe inapaswa aheshimiwe, na jambo hilo lilionekana kabisa kwamba labda ni kitu ambacho kiliendelea kumkwaza sana Bi Sandra ambaye hakuamua kutaka kuendelea kuwa na mazungumzo yoyote yale na Hamisa Mobetto. Lakini kwa upande wa bibie Zari the Boss Lady ameendelea kuonesha upendo wa hali ya juu, lakini pia vile vile amekuwa akiheshimu na yale yote ambayo yanaamuliwa pamoja na kijana wake, na hivi sasa tunaona watu hao wawili wapo pamoja na kila kitu kinakwenda kama vile ambavyo walikuwa wamekusudia. Kiukweli nyota yao inang'ara, na mimi naweza nikasema kuna baadhi ya vitu tunapaswa kukubali kwamba huenda Zari nyota yake ni ya Libra kwa sababu nyota yake imeng'ara tokea tu pale ambapo ameweza kuwasili nchini Tanzania tarehe 5 ya mwezi wa 11. Kila kitu kimebadilika katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hakuna habari nyingine zaidi ya mrembo huyu kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, mfanyabiashara na mwanamitindo mkubwa kabisa. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Diamond Platnumz huenda ukawa ni wakati sahihi sasa wa yeye kuweza kufunga ndoa na mama watoto wake huyo, kwa sababu inasemekana kwamba swala la mahali lilikwisha malizika, na hivyo basi jambo hilo linakuwa ni jambo zuri. Na mmoja ya walezi wa WCB hapa namzungumzia Paul Makonda, naye aliweza kulifungukia jambo hilo, lakini uthibitisho ambao ameweza kutoa jana Zari na lile jambo ambalo ameweza kulifanya Uncle Shamte inatosha sasa kuamini kabisa kwamba wawili hao Diamond Platnumz pamoja na Zari wapo katika mahaba mazito, na hivyo hakuna mtu mwingine yoyote yule wa kuweza kuvunja hayo kutokana na Zari mwenyewe. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.